Hali gani mpenzi mtazamaji wa Maguisra TV, habari zilizotufikia hivi punde ni habari njema kwa wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tanzania Chadema na kwa Watanzania wote wanaosapoti harakati za chama hicho. Habari hizo ni kwamba Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala ndogo ya Dar es Salaam leo Alhamisi ya tarehe 28 Mei 2026 imeifuta rasmi na kuiondoa mahakamani hati ya kesi ya madai iliyofunguliwa dhidi ya uongozi mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tanzania Chadema. Kesi hiyo ilifunguliwa na aliyekuwa makamu mwenyekiti wa Chadema Zanzibar, Saidi Issa Mohamed na wenzake wakidai usawa katika mgawanyiko wa mali za rasilimali za chama hicho Tanzania bara na Zanzibar, ambapo waliwasilisha dhidi ya bodi ya wadhamini wa katibu mkuu wa Chadema. Katika uamuzi huo uliotolewa leo mahakamani hapa na Jaji D Ngunyale, mahakama imekubaliana na pingamizi la kisheria lililowekwa na Chadema na kubainisha kuwa hati hiyo ya madai ilikuwa na mapungufu makubwa ya kisheria yanayoondoa mamlaka ya mahakama kuisikiliza. Jaji Ngunyale alieleza kuwa wadai, yani waliofungua kesi hiyo, walishindwa kuonyesha kifungu chochote kwenye hati yao ya madai kinachofafanua au kutofautisha tarehe na muda hususa ambao uvunjifu huo wa haki unaolalamikiwa ulianza, jambo ambalo ni takwa la lazima la kisheria. Kufuatia mapungufu hayo, Jaji Ngunyale amesema mahakama imeshindwa kujiridhisha kama ina mamlaka ya kisheria au la kuendelea kusikiliza shauri hiyo, na hivyo kuamua kuwa pingamizi lililowekwa na Chadema lina msingi thabiti wa kisheria. Uamuzi huo unamaliza mnyukano huo wa kisheria uliokuwa ukifuatiliwa kwa karibu na wanachama pamoja na wadau wa siasa nchini, huku ukiacha bodi ya wadhamini na katibu mkuu wa chama hicho wakiwa wameshinda hatua hiyo awali. Hii ni Maguisra TV, hakikisha umebonyeza neno subscribe, like na comment. Asante. Kwa haraka haraka nikupitishe kwenye uwanja wa comment kama ilivyo kawaida yetu. Huyu anaitwa Kasimili Nyunza anasema tunataka majaji na mahakama zitoe haki, ndio maana mimi ni muumini wa haki na amani. Baadaye unakuwaje na amani ili hali yake itendeki? Taifa hili Mungu atusaidie tu. Zamani polisi waliheshimika sana, lakini sasa hivi hadhi ya upolisi umepungua. Ndio maana mimi mwanangu namuulizaga kila siku, unataka kuwa polisi? Anasema hapana baba, mimi naogopa polisi wanaua watu. Mwingine anaitwa Celestini Dominic anasema Mungu ni mwema, haki imetendeka. Na mwingine anaitwa Vitas Bilangira anasema mimi naona na wao washtakiwe kwa usumbufu. Anyway, kituo cha pili is. Mwingine anaitwa Lazaki Kamba Ulaya anasema asante Mungu, hawa mbwa wote waliofunga kesi walaaniwe. Mwingine anaitwa Azalia Shemdolwa anasema giza limeshindwa, mwanga umechukua nafasi yake. Asante Mungu, umeonekana kwenye haki ya wengi, uhimidiwe na utukuzwe milele na milele. Mwingine anaitwa Musa Bile anasema that is justice. Mwingine anaitwa Masuka Kazi anasema licha mahakama kujionyesha kama zipo huru kiasi, tunajua ni sababu vibaraka wao wamebanwa sana sana, wanalazimika kuachia kidogo kidogo mambo wanayotumika nayo kijinga, ili hali waweze kujinasua katika janga linalowakabili. Mwingine anaitwa Godfrey Makala anasema hapo kulikuwa hakuna kesi, ni kupoteza muda tu, inawezekana ni mbinu za kimkakati kuelekea uchaguzi wa Oktoba 2025. Akaonyesha na emoji za kicheko hapo. Mwingine anaitwa Tumaini Kibona anasema naamini sana mawakili wa Chadema wako vizuri, Mungu awalinde wauone ukombozi wa Tanganyika wanaopigania. Mwingine anaitwa Esau Mikati anasema shida yao ishaisha, walitaka uchaguzi uishe ndio waseme tumeshinda, huku washachukua nchi. Mwingine anaitwa Spedito Suza anasema kukianza kupambazuka huwa tunachungulia weupe. Mwingine anaitwa Christopher Manyanga anasema kwa nini walizuia shughuli za chama kwa kesi ambayo haina msingi wa kisheria? Mwingine anaitwa Gasto Silayo anasema amina, na pia ya Lissu iwe hivyo. Mwingine huyu ni Silima Silima anasema pamoja na ushindi huo tusishangilie, maana waweza kuwa mtego wa kuhalalisha jambo kuwa mbeleni onekana mahakama zinatenda haki. Tunataka mahakama ziwe huru kweli bila kujali chama wala itikadi. Mwingine anaitwa Hamisi Magesa ameandika peoples. Na huyu mwingine anaitwa Christopher Milton Njobela anasema mtoe Lissu ndio tujadili. Mwingine anaitwa Benjamin Simbei anasema bado baba wa taifa Lissu. Na huyu mwingine anaitwa Gilbert Ishengoma anasema haleluya, ushindi mwema. Mwingine anaitwa Sena Jacob ameandika kwamba bado Lissu. Na huyu mwingine anaitwa Arnold Patrick anasema taratibu tutaelewana upande wa pili, washaanza kuuza mechi. Huyu naye anaitwa Jackson Bundala anasema Mungu ametenda jamani, ashukuriwe. Na huyu mwingine anaitwa Anthony John amesema haki imeshinda, ikiweka alama za Chadema vidole viwili juu. Na huyu mwingine anaitwa Siwa Makasa amesema haki imeshinda. Mwingine anaitwa Shujaa Clovis anaandika sasa Lissu alikuwa anataka kuunganishwa hapo pia au anaunganishwa kesi ipi? Na maana sasa imebaki ya uhaini tu. Na huyu mwingine anaitwa Robert Sebastian anasema tumeshinda.
Comment ni nyingi mdau wangu, naomba nawe tudondoshe comment yako kwenye uwanja wa comment. Na huyu ni comment ya mwisho naenda kuisoma hapa, anaitwa Nelson M Kamugisha Makoti, anasema hawa vibaka wanaona wameshashinda uchaguzi, kwa sasa hawana cha kupoteza sasa. Hii ni Maguisra TV, akishamaliza neno subscribe, like na comment. Asante.